Kwa majina anaitwa Philipo Dickson Pazi, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Vijana wa CCM Tanzania. Nimeamua leo hii kumjibu ndugu yetu mgombea wa chama cha Chadema hapa jimbo la Arusha mjini ambaye anajulikana kama Godbless Lema. Nimeamua kumjibu hoja zake zote ambazo amezizungumza siku ya jana katika mkutano wake. Unajua, tunapoenda katika mchakato wa uchaguzi ndio kipindi ambacho wananchi au wapiga kura tunapaswa kuchekecha zile hoja za wagombea, tuone hizi zina mashiko ama hazina mashiko. Bahati nzuri kabisa wananchi wote wa Tanzania kwa kipindi hichi sio kama wale wananchi wa kipindi cha nyuma. Tukizungumzia habari za maendeleo katika jimbo ambalo umeliongoza kwa miaka 10, umefanya kitu gani katika jimbo lako? Utujibu, utuambie kwamba umefanya hichi na hichi na hichi, au lete hata clip ambayo umezungumzia habari za maendeleo katika jimbo lako la Arusha kwa miaka yote 10 ukiwa mbunge wa jimbo la Arusha. Tofauti na mwenzako Mheshimiwa Gambo amefanya mambo mengi ambayo kila mwananchi anafahamu. Boda boda wanajua, mama ntilie wanajua, wananchi wa kawaida wanajua, kila mmoja anajua katika jimbo lake la Arusha alisimamia shughuli nyingi za kimaendeleo kwa asilimia 100 na zikafanikiwa. Lakini pia nimemsikia katika hoja zake akisema kwamba yeye sio mbunge wa jimbo la Arusha mjini, ni mbunge wa Tanzania nzima. Sisi hatutaki viongozi ambao hawajui mipaka ya uongozi wao. Na kuuliza wewe umekuwa rais? Kama ulikuwa unataka kuwa rais basi ungechukua fomu kupitia tiketi ya chama chako. Kwa wewe ulikuwa mbunge wa jimbo la Arusha na umeshindwa kufanya kazi ya kuwawakilisha wananchi wako. Zaidi tu umekuwa ukihangaika hangaika na vitu vingine ambavyo hata havipo, hata havina mashiko. Wananchi wako wanaendelea kuteseka. Yalikuja mafuriko hapa Arusha, umeona? Wananchi wameteseka, wewe haupo. Tulikuwa tunamwona tu Mheshimiwa Gambo na mkuu wa wilaya wakihangaikia wananchi wao wa jimbo la Arusha mjini. Ulikuwa hata hujui watu wanapataje chakula, watu wanapataje maji. Wito wangu kwa vijana na Watanzania wote kwa ujumla, tusikubali kutumika vibaya. Chonde chonde, tusikubali kutumika. Hapo ulipo, diwani wa kata yako kupitia Chama cha Mapinduzi anatosha. Mbunge wako hapo ulipo kupitia Chama cha Mapinduzi anatosha. Na mgombea wetu wa urais ndugu John Pombe Joseph Magufuli na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatosha. Ndio maana anatuomba tumpatie wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi ili maendeleo yaweze kufika kirahisi kwa wananchi, ambao hasa anatamani wananchi wake tuneemeke na maendeleo ambayo yeye anayaona ndani ya miaka 5 ijayo.